Katika siku ya maadhimisho ya malaria ambapo wananchi wametakiwa kuendelea kutumia vyandarua vyenye dawa ili kuweza kutokomeza kabisa maradhi ya malaria, ikizingatiwa kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kushirikiana na Wizara ya Afya imejitahidi kulidhibiti hili, hali ambayo kwa sasa malaria yamebaki kwa 1% tu kwa upande wa Zanzibar. Akizungumza katika siku hii ambayo kila ifikapo tarehe 22 Aprili ulimwenguni wamekuwa wakiadhimisha, Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa amesema kuwa licha ya kuwa na asilimia ndogo ya malaria, lakini lengo ni kumaliza kabisa malaria Zanzibar ikiwa kila mmoja atatunza mazingira, ambapo pia amesema kuwa kwa mwaka 2020 wapo wagonjwa wa malaria na wengine wamepoteza maisha kabisa.
Naomba niwakumbushe kuwa mbali na kupungua kwa kasi kubwa, malaria bado ipo Zanzibar. Takwimu zinaonyesha kuwa zaidi ya wagonjwa 13,203 walioripotiwa na kuthibitishwa kuwa malaria yapo hapa Zanzibar kwa mwaka 2020. Aidha, jumla ya vifo 20 vimeripotiwa kutokana na ugonjwa wa malaria kwa mwaka huo. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, moja kati ya changamoto kuu za jitihada za kupambana na malaria kwa sasa ni kiwango kikubwa cha wagonjwa wa malaria wanaoambukizwa kutoka nje ya Zanzibar. Hii inatokana na ukweli kwamba kiwango cha malaria katika maeneo yote ya jirani bado si ya kuridhisha. Hivyo, uingiaji na utokaji wa watu wetu umekuwa ukichangia sana maambukizo ya malaria haya hapa kwetu kwa sasa.
Aidha, mkuu wa mkoa amesema kuwa kazi ya ziada inahitajika ili kutokomeza janga hili la malaria, lakini pia wananchi wamepewa mikakati kutoka Wizara ya Afya ya kuweza kulitokomeza hili.
Zanzibar ni miongoni mwa nchi zinazokaribia kumaliza malaria kwa mujibu wa mwongozo wa Shirika la Afya Duniani. Hii ina maana kuna juhudi za ziada na mashirikiano ya pamoja yanahitajika ili kufikia lengo la kumaliza kabisa malaria katika visiwa vyetu vya Unguja na Pemba. Nimepewa taarifa kuwa hali ya ugonjwa huu ni ya kuridhisha sana kisiwani Pemba kuliko Unguja. Hivyo kazi ya ziada inabidi ifanyike kuondokana na hali hii, hasa katika mkoa wetu huu wa Mjini na Magharibi.
Akitoa salamu fupi kutoka Shirika la Afya Ulimwenguni WHO, akimwakilisha katibu mkuu wa shirika hilo Dr. Gimbe, amesema kuwa Zanzibar imejitahidi kupambana na malaria, lakini amewataka waendelee kushirikiana ili kuhakikisha janga hili limeisha kabisa kwa Tanzania nzima, kwani zipo nchi ambazo hazina kabisa malaria.
So we want to see Zanzibar and Tanzania to be also certified malaria free. So the support of all of you, it is a business of all of us. It's a business of all sectors. It should not be left only to the Minister of Health. But I also note there are so many challenges. The insecticide-treated nets are not reaching every person that needs them. Even if we also distribute, people are not using those items for some reason. So a collective action by all of us definitely will reverse the malaria cases and deaths in Africa and also in Tanzania and Zanzibar.
Kwa upande wake, mkurugenzi kinga na elimu ya afya Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto Zanzibar, Dr. Fadhili Mohamed Abdalla, pamoja na afisa wa afya kitengo cha uhamasishaji katika programu ya kutokomeza malaria Zanzibar, walikuwa na haya ya kusema kuhusiana na siku hii ya malaria ulimwenguni pamoja na kutoa wito kwa wananchi dhidi ya kutokomeza malaria Zanzibar.
Zanzibar tumepiga hatua kidogo katika kupambana na malaria, ingawaje inaendelea kusisitizwa na tumesisitiza sana humu ndani kwamba malaria bado ipo Zanzibar. Kwa bahati nzuri Zanzibar tumepunguza malaria mpaka tumefikia kiwango cha chini ya 1% actually.
Ingawaje kinatofautiana katika baadhi ya maeneo, lakini kiujumla kwa Zanzibar tuna chini ya 1%. Isipokuwa katika siku mbili tatu hizi, katika miezi kama mitano sita hii tumeona kidogo kuongezeka kwa malaria katika baadhi ya maeneo machache, hasa yale ya mjini magharibi, ambazo katika wilaya zetu tatu hizi na kidogo kwenye wilaya ya kati, kule wilaya ya kati kusini Unguja. Kwa hiyo
Bado tunaendeleza mpango wa kutoa vyandarua kwa mama na watoto katika vituo vya afya. Lakini vile vile tumepanga mkakati kuhakikisha kuwa, kwa sababu kama tunavyojua kwa vyandarua lazima vitumike kwa ukubwa na upatikanaji wako kwa uwe kubwa zaidi katika shehia zote. Kwa hiyo Wizara ya Afya kupitia kitengo cha malaria itapofika mwezi wa Julai na Agosti mwaka huu tukijaliwa, imepanga mpango wa kutoa vyandarua katika shehia 335 za Unguja na Pemba. Na huu ni mwendelezo kwa sababu tunakumbuka mwaka 2020 Wizara ya Afya kupitia kitengo cha malaria ilitoa vyandarua takriban 200,000 katika shehia 52 za mkoa wa Mjini Magharibi, ambapo shehia 10 Magharibi A, shehia 10 Magharibi E na shehia 32 zilitoka katika wilaya ya Mjini. Kwa hiyo shehia hizi katika mgao huu hazitopata, lakini tunategemea kuwa katika utaratibu wetu kuwa shehia zilizobaki 355 zitanufaika katika mgao huu wa vyandarua, ambapo takriban vyandarua 600,000 vitategemewa kutolewa katika shehia hizo nilizozitaja 335.
Kila ambaye atasikia dalili zote za malaria au zozote zile za malaria, tafadhali aende kwenye kituo cha afya, asimeze dawa. Tunawaomba watu ambao wanatoka nje ya Zanzibar, akijihisi tu kwamba ana dalili za malaria, basi huyo asiingie kwenye nyumba yake mpaka akapime malaria kwanza. Katoka Dar es Salaam, katoka popote, aende akapime malaria kwanza, alafu anaweza kuingia kwenye nyumba yake. Hii ndio njia pekee ya kuikinga jamii na malaria, hasa katika kipindi hichi ambapo baadhi ya malaria kesi zinatokea katika nchi ya Zanzibar. Asante.
Wale ambao wamepata vyandarua kupitia kwenye vituo vya afya, lakini walinunua wenyewe binafsi, wajawazito kupitia kwenye mashea kwa njia ya coupon, vile vyandarua waweze kuvitumia, kwa sababu kama hawakuvitumia itakuwa hawajachangia yale maelekezo ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambayo inaazimia kumaliza malaria Zanzibar ifikapo 2023. Kwa hiyo tunaomba jamii iendelee kutumia vyandarua, na wale ambao wamepata kama ana vya ziada mpatie mwenzake. Asante sana.
Katika maadhimisho hayo pia mkuu wa mkoa alikabidhi vyeti kwa washindi walioshindanishwa katika mashindano ya kuimarisha mazingira, huku kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya malaria inasema kuwa tumia chandarua kilichotiwa dawa kitakukinga na malaria. Mtazamaji wa KTV TZ Online, unaambiwa Zanzibar safi inaanza na mimi na wewe. Tuweke mazingira safi kwa ajili ya afya zetu na vizazi vyetu.